Hapa nimevuka ng'ambo ile kwenda kwenye mashine ya pampu ya kuvuta maji ya kwenda Tazara. Sasa baada ya kutoka nje kidogo kusimama kwenye geti la kuingilia pale, mara nikasikia mlio wa kwanza pale njia panda ya kwenda Itende. Kumbe ni gari ile lori ilikuwa limefeli breki, ikaigonga ile haisi, ile haisi ikawa imebinuka imedumbukia pembeni.
Saidie kushika hii hapa. Saidie kushika hii hapa.
Baadaye sisi tukaona bwana, hii gari ajali pale juu, tukaanza tusikimbilie kule. Baadaye ikaja ikagonga tena gari lingine hapa taksi, na hapa ikawa inafuata gari ya nyuma ilikuwa petrol tank ya oil com. Baadaye ili gari kubwa ilivyogonga ile taksi ndogo ndio ikabinuka kuja huko shinda ajali. Ndivyo ilivyokuwa.
Okay. Labda kuna watu uliowashuhudia wameumia au kupoteza maisha.
Wa kwenye kosta hii hapa ni watu tu walioumia, sikuwezi kusema kwamba wamekufa kwa kuwa walikuwa wametolewa na kukimbizwa hospitali, na tumeshuhudia tulikuwa na damu damu zile na watu wakiwa wanawatoa pale, lakini kwamba wamekufa hapana, siwezi kusema hivyo.
Mimi jina kwa jina naitwa Rajab Bakari, mkazi wa eneo hili hapa. Hii ajali chanzo inavyoonekana ni gari ilifeli breki. Sasa unajua jioni hii ni magari ni mengi na njia yetu mnajua njia yetu inatengenezwa. Kwa hiyo inakuwa ni finyu. Kwa hiyo gari ikifeli breki kidogo tu tayari ni shida. Kwa hiyo chanzo ndio hicho. Gari ilifeli breki. Ndio sababu kubwa iliyotokea.
Labda ni madhara gani uliyoshuhudia ambayo yamesababishwa na ajali hii?
Madhara ni watu wachache wachache kama waliumia kidogo, wamepelekwa hospitalini na tujua hapo kwa mbele ya safari sasa, lakini ni wachache ambao walioumia. Tushukuru Mungu sababu gani kama hiyo ile nani ile ice walikuwa sio kwenye ice. Au iko na ilikuwa haina watu wengi. Kwa na watu wengi ambaye kutoka majanga makubwa zaidi kuliko iliyotokea sasa hizi hapa. Cha msingi tu ni kwamba watu ndio kuchukua tahadhari, barabara ni finyu, iko kwenye ujenzi. Ndio kuchukua tahadhari, lakini cha msingi tu malori makubwa haya, sababu check point imewekewa kule chini. Na hapa kuna mteremko mkubwa hapa. Kwa hiyo inawezekana kuwezekana hata kule kuanzia kule Kadege kule, basi kuna check point nyingine, sababu kuanzia ni mteremko mkubwa sana hapa. Hata check point iko kule Iwambi. Sasa hapa katikati je, inakuweje? Ndio madhara kama yanatokea madhara kama hayo. Kwa mapendekezo yangu kuna check point pale kabla sijaanza kushuka huu mteremko, sababu ya barabara inatengenezwa barabara sasa hizi.
Ramadhani Juma Muhando, naishi mtaa wa Nzovwe Ndanyela. Tukio hili nimeliona toka linaanza kutokea. Hilo lori ambayo ilikuwa imebeba mizigo, mifuko kama simenti, imeonekana ilikuwa imefeli breki na likaweza kugonga aisi moja inayokwenda Sokomatola Mbalizi, ambayo imenusurika kuua watu kwa sababu ilipanda juu ya tipa ambayo imebeba kokoto kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Baada ya hapo likaja likagonga tena bajaji moja, tulishuhudia kwa macho, ambayo pale tumeshuhudia marehemu mmoja ambaye ni mwanamke, jina tujamfahamu, amekufa pale pale. Ikaja tena ikagonga rosa moja inayotoka Mbalizi kwenda Nsalaga, pale wametoka majeruhi, hakuna mwili wa mazaniwa, ni kweli amefariki.
Naenda pale mama, naenda
Hiyo ni dada ambaye alikuwa amepanda bajaji, baada ya kuona dereva bajaji ameruka, naye akawa ameruka, ndipo alipokutana na hilo lori lililomgonga na kumuua.
kwa sababu imechukua muda mrefu vile vile, imechukua muda mrefu toka ianze kutengeneza barabara hii na inaenda slow sana kuliko hata mikoa mingine. Sababu mikoa mingine ukuta hapa barabara itakuwa masaa 24. Lakini sasa wanatengeneza masaa ngapi, saa ngapi washaondoka zao. Yaani kwamba vile yani hakuna usaidizi sasa unaofanya kwenye barabara hii hapa. Tunaendelea kupata majanga kila siku hivi hivi. Sababu toka mwezi wa ngapi mpaka sasa karibu tuendelea kwenye mvua sasa hizi. Je, barabara itaisha leo barabara hii hapa? Ni spidi iongezeke, slow imezidi mno, kama ni mkazi mwingine aongeze asiwe mmoja, wao hata wawili. Ukiangalia ni mteremko, hii ni daraja, hili hapa ni daraja hili hapa. Kwa mwendo wanaokwenda nao sijui, tuombe Mungu tu atusaidie. Lakini sidhani kwamba spidi yao hii kwa jiji la Mbeya hili na magari yalikuwa ni mengi, barabara kubwa hii, sidhani kama tutatoboa kwa mchezo kama huu. Naomba serikali imsimamie mkandarasi huyu aongeze bidii, masaa 24, shida iko wapi? Mbona mikoa mingine watafanya kazi masaa 24? Kwa nini Mbeya peke yake inakuwa kusuasua? Kwa shida ni nini? Ni serikali tusimamie vizuri. Nani, mwambie mkandarasi kama hana wafanyakazi ana nini, aongeze wafanyakazi, aongeze mtendakazi kama mikoa mingine.
Kwa majina naitwa Mrakibu wa Zimamoto na Uokoaji, naitwa Gervas Fungamali, afisa operation wa Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya. Tulipokea taarifa ya uwepo wa ajali hapa maeneo ya karibu na Iyunga, hii njia panda ya kwenda Karobe, Majira ya saa 11:25, na baada ya kupokea tu hiyo taarifa, sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji tulifika eneo la tukio, na kwetu tulikuta kwamba kuna magari takribani matano ndio ambayo yaliyohusika kwa mchanganyiko ufuatao: hoho mbili kwa maana magari makubwa kwa maana ya semitera mawili, lakini Costa moja ambayo ilikuwa ikitokea Mbalizi kuelekea mjini, lakini Naisi ambayo ilikuwa ikifanya safari zake kutokea soko kuu kuelekea Mbalizi, lakini pia na gari ndogo aina ya Corona pia na bajaji moja. Katika ajali hiyo inasemekana kwamba dereva wa gari hoho ambaye yenye namba T 566 ACAK aina ya hoho, hiyo ndio ambayo ilisababisha hiyo ajali baada ya kufeli breki. Hiyo gari ilikuwa imebeba mbolea ikitoka kwetu Tanzania ikielekea Kongo. Kwa hiyo baada ya kufeli breki ikawa imegonga hiyo Costa, lakini baadaye ikagonga tena na gari nyingine ambalo ni aina pia ya hoho ambayo na ni kubwa. Lakini katika ajali hiyo, taarifa tu ya awali, tulikuta mwanga mmoja ambaye tunahisi kwamba alipoteza maisha eneo la tukio, lakini idadi kamili ya majeruhi tutajua baada tu ya kufika hospitali ya rufaa, sababu kama ambavyo ndugu waandishi mnavyojua, tukifika eneo la tukio cha kwanza ni kuwaokoa wale wahanga. Kwa hiyo huwa hatuhangaiki tena taarifa nyingine. Kwa hiyo sisi tunachukua wale wahanga na kuwapeleka hospitalini. Kwa hiyo nadhani baada sasa ya kuwasiliana wenzetu wa hospitali tutakuwa tumepata taarifa kamili. Kwa hiyo hii ndio ni taarifa ambayo fupi ambayo imetokea kwa muda huo.